Safari yetu ilianzia International Airport ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Terminal 3, almaarufu kama uwanja wa ndege wa John Joseph Pombe Magufuli ndani ya nchi ya Tanzania. Safari yetu ilianzia hapo kuelekea nchini Uganda. Taratibu Mr. D akielekea katika Terminal 3, uwanja wa tatu wa ndege, kwa ajili ya kwenda kuchukua Airbus kuelekea nchini Uganda. Hapo tulikutana na baadhi ya abiria. Kama inavyoeleza safari yetu, Tanzania ni nchi moja nzuri, safi, yenye chakula kingi, ardhi kubwa, maji ya kutosha, ila tatizo tu ni umeme, barabara, pamoja na uchumi wa Watanzania. Basi karibu Tanzania, ukawaone Watanzania. Watanzania wako huko wana enjoy kila kuitwapo leo. Watanzania wako huko wanafurahi kila kuitwapo leo. Watanzania wamekumisi wewe unayesikia sauti hizi na wewe unaitazama video hii. Hakika wamekumisi sana Watanzania. Tanzania ni sehemu safi na sahihi ya mtu kuishi bila matatizo. Hivyo tunawakaribisheni wageni kutoka nchi mbalimbali za dunia kuja kutitembelea Tanzania. Njoo itembelee Tanzania, njoo uione Tanzania, njoo waone Watanzania, njoo ukutane na waigizaji nguli kutoka Tanzania wanaoigiza tamthilia kwa lugha ya Kiswahili, wanaigiza filamu ama michezo ya kiasili, michezo ya ndundi, michezo ya ngumi za ulingoni kwa lugha ya Kiswahili. Karibu sana Tanzania. Tanzania ni nchi inayopatikana katika bara la Afrika, huko Afrika ya katikati. Nikisema Afrika ya katikati, ninamaanisha Center Africa. Tanzania inapakana na Congo, Tanzania inapakana na Burundi, Tanzania inapakana na Kenya, Tanzania inapakana na Msumbiji, Tanzania inapakana na nchi kadha wa kadha. Tanzania ni nchi ambayo Watanzania kama wananchi wapo social, hawahitaji mambo mengi na hawana mambo mengi. Hivyo wewe unahitaji kuja Tanzania, karibu sana Tanzania. Tanzania ina makabila mengi, Tanzania ina lugha za makabila mengi, lakini lugha ya taifa ya Tanzania ni lugha ya Kiswahili. Kiingereza ni lugha ya pili ya Watanzania wanarizungumza baada ya kuijua kutoka shuleni, lakini lugha zao za asili ni lugha ambazo wanazizungumza Watanzania kwa makabila yao. Watanzania ni watu wazuri, watu wanyenyekevu, watu wastaarabu. Watanzania hawajui ugomvi, Watanzania hawajui kupigana. Hivyo unakaribishwa Tanzania, uje uitembelee Tanzania. Tanzania ni sehemu sahihi ya kuweza kukutana na vivutio kama mlima Kilimanjaro. Tanzania ni sehemu sahihi unaweza kukutana na madini mbalimbali kama ya Tanzanite. Ni sehemu ambako kunapatikana vito vya kiasili na mito ya kiasili na maji yanayotokana na chemchem za mito kwa lugha ya Kiswahili. Karibu sana Tanzania. Tanzania ni sehemu safi ya kuishi na sehemu safi ya kufanyia utalii. Karibu sana Tanzania, karibu sana Zanzibar, karibu sana uje watembelee wa Tanzania. Diamond Platnumz anapatikana Tanzania, Kelvin Diploma anapatikana Tanzania, Alikiba anapatikana Tanzania. Kuna watu maarufu wanapatikana huko Tanzania. Karibu. Mama Samia ndiye rais wa Tanzania wa awamu ya saba kwa sasa. Hivyo basi unakaribishwa Tanzania. Tanzania zipo timu mbalimbali za michezo kama timu ya Simba Sports Club, Yanga FC na timu ya Azam FC. Bila kusahau wapo Mtibwa Sugar, wapo JKT Ruvu. Hizo zote ni baadhi ya timu zinazopatikana huko Tanzania. Tanzania ni sehemu sahihi ya wewe mtalii ama mgeni unayetaka kutembelea bara la Afrika. Unaweza ukafika Tanzania. Kuna aina mbalimbali za michezo, kuna aina mbalimbali za vivutio za wanyama. Wanapatikana wanyama wazuri na wa kustaajabisha nchini Tanzania. Tembelea mbuga za wanyama Tanzania. Tembelea Kigoma ukakutane na Bombe Mahale Park, ukawaone sokwe wanaofanya vitu vingi huko nchini Tanzania. Mimi ninayezungumza hapa nimeitembelea Tanzania. Tanzania kuna sehemu za michezo za watoto kama hivyo unavyoshuhudia. Karibu Mlimani City. Nipo sehemu ya vivutio vya watoto kama hivi na sehemu mbalimbali ambapo watoto wanaokuja na wazazi wao kuja kuitalii Tanzania, kuja kuitembelea Tanzania, wanakutana na vivutio hivi. Karibu sana Tanzania. Mimi naipenda Tanzania. Nimetembelea Tanzania na nikatembelea pia na Uganda. Karibu sana Tanzania, karibu sana Uganda. Uganda ni nchi iliyoko barani mwa Afrika kama ilivyo Tanzania. Karibu sana Tanzania, karibu sana Uganda. Mimi ninayezungumza hapa ninazungumza Kiswahili na wewe unanisikia, basi sikia kwa lugha hii ya Kiswahili. Nikukaribisha sana Tanzania. Tanzania ni nchi ambayo ina vivutio vingi vya kustajabisha na vya kufurahisha. Karibu Tanzania, ukutane na kaburi moja lililopo katikati ya mji wa Dar es Salaam linalojulikana kama Kaburi Moja. Mimi ninayezungumza hapa nimefika maeneo hayo ya Kaburi Moja na kuweza kuliona kaburi hilo na kuligusa kwa mikono yangu hapo Tanzania. Karibu sana Tanzania. Mtalii unayetaka kuja Tanzania, basi tunakukaribisha Tanzania, uje utalii hapa Tanzania. Na kama wewe haupajui vizuri Tanzania na unataka kuja Tanzania, basi njoo uitafute Manye Media hapa Manye Media Online TV, uandike komenti yako ili tupatie msaada wa wewe kuweza kuifika nchi ya Tanzania. Manye Media tunaipenda Tanzania na ndio maana leo tupo Tanzania. Welcome Tanzania, karibu Tanzania. Tunaipenda Tanzania na tunakupenda wewe Mtanzania unaitambulisha Tanzania. Karibu sana Tanzania. Vivutio vinavyopatikana Tanzania ni vivutio vingi na vya kufurahisha. Mimi ninakukaribisha Tanzania. Karibu sana uje uitalii Tanzania. Kumbuka Tanzania ni ya Watanzania na Tanzania ni ya Waafrika na wote wanaotaka kuja Tanzania ni mahali pazuri pa kutembelea, mahali pazuri pa kuishi. Chakula kinapatikana kwa wingi na kwa bei nafuu. Hoteli zinapatikana kwa wingi na kwa bei nafuu. Kumbuka Taifa Star ni timu maarufu Tanzania na ndiyo timu ya taifa la Watanzania. Taifa Star wapo wachezaji nguli kama wakina Juma Kaseja, wapo wakina Mbwana Samatta, Hivyo karibu Tanzania upate kuweza kutiwa na soka la mpira wa miguu kutoka Tanzania. Karibu sana Uganda. Hapa ni Uganda, na hapa ndipo yanapopatikana maeneo ya International Airport ya Uganda ijulikanayo kwa jina maarufu kama Entebbe. Entebbe ni airport maarufu sana nchini Uganda. Uganda, karibu sana. Hapa ni Uganda. Mimi ninayezungumza hapa niliweza kufika Uganda na nikatua katika uwanja wa Entebbe uliopo nchini Uganda. Uganda ipo Afrika. Uganda inapatikana kwenye bara la Afrika, na hapa nilipo ndo Uganda, na hapa nilipo ni International Airport ya Uganda. Karibu Uganda. Dereva alikuja kunichukua hapo Uganda. Maeneo haya ni maeneo mazuri, yapo pembezoni mwa bahari inayopakana na nchi ya Tanzania ama ziwa linalopakana na nchi ya Tanzania almaarufu kama Ziwa Victoria. Hapa ni Uganda, lakini huku panakoonekana ziwa hili, ziwa linaitwa Ziwa Victoria. Karibu sana Tanzania, karibu sana Uganda, uweze kushuhudia mazingira na namna Waganda wanavyoishi. Wapo wanaotembea kwa mguu na wapo wanaotumia vyombo vya kutumia mafuta ama vyombo vya moto almaarufu kama pikipiki na magari. Watu wanatumia baiskeli za kunyonga kwa miguu na watu wananyonga miguu yao wakitembea na kukimbia katika maeneo ya uvukaji wa barabara. Karibu sana Uganda. Wewe mtalii unayependa kutembelea bara la Afrika, hapa ndiyo Uganda, na sisi kama Manye Media tuliweza kufika Uganda ili tukuoneshe utofauti kati ya Uganda na Tanzania. Uganda ipo katikati ya milima na imejengwa mlimani, na hili nchi linapatikana kabisa katika bara la Afrika, eneo hili la milimani. Karibu sana Uganda, karibu sana Uganda. Uganda, mimi si mwenyeji sana, lakini kama mtalii niliyeweza kutembelea nchi ya Uganda, ilitembelea maeneo kadha wa kadha ambayo yote utayashuhudia hapa kupitia Manye Media Online TV. Ukitaka kufika Uganda na haupajui Uganda, na wewe ni Mganda ambaye umezaliwa nje ya Uganda, basi tembelea katika YouTube channel za Manye Media, andika komenti yako hapo katika vipengele vya komenti, tunaweza tukakujibu na kukusaidieni namna gani ya kufika nchini kwenu Uganda. Ukiwa unahitaji kufika Uganda, basi tuandikie kwenye komenti hapo ili tuweze kujua wewe upo wapi na unapatikana nchi gani na unataka kuja Uganda kwa muda gani. Visa ya kuingia nchini Uganda ni shilingi ya Kiuganda 50. Hivyo basi ukiwa na dola utatumia dola 50, na ukiwa unahitaji kuingia Uganda Basi ni sahihi upate visa ya kuingia Uganda ili uwe salama na uingie Uganda ukutane na Waganda. Eneo hili mimi kama Kelvin Diploma nikiwa natembea hapo niliweza kufika Uganda Stadium na kushuhudia uwanja wa kimataifa wa Uganda, uwanja ulioboreshwa vizuri, umejengwa vizuri, unavutia vizuri. Ni uwanja ambao mimi kama mtalii niliweza kutalii na nikaupenda na nikaufurahia. Hivyo wewe ambaye unahitaji kufika maeneo haya, hapa ni Uganda. Napishana na watu wakiwa bize, napishana na watu wakiwa katika harakati zao. Nafurahi kuiona Afrika ikiwa katika mvuto wake wa asili. Karibu Uganda, karibu Tanzania. Hapa nilipo nipo nje ya ukumbi wa mpira ama uwanja mkuu wa taifa wa mpira wa miguu na almaarufu kama Uganda Stadium, uwanja wa mpira wa miguu kutoka nchini Uganda. Karibu sana Uganda. Wewe mtalii kutoka Tanzania unakaribishwa Uganda. Mtalii kutoka Uganda pia unakaribishwa Tanzania. Karibu sana Tanzania, karibu sana Uganda. Nimebahatika kutembelea Uganda, nimebahatika kutembelea Tanzania, na katika matembezi yangu mengine nitaweza kufika Kenya, nitaweza kufika Congo, Burundi pamoja na Rwanda. Hivyo basi, karibu sana. Hapa ni sehemu maarufu ambapo wafanyabiashara wanafanya biashara zao nchini Uganda. Uganda haitofautiani sana na nchi ya Tanzania. Hapa napifananisha kama sehemu moja huko Tanzania almaarufu kama Kariakoo. Hapa unapaonaje? Tofauti gani kati ya Kariakoo ya Tanzania na maeneo haya ya Uganda, ambapo ni katikati kabisa ya mji wa Uganda, ni town city ya Uganda. Angalia watu wanavotembea, watu wanavozurura kutafuta riziki zao za kila siku ndani na nje ya magorofa. Karibu sana Uganda, karibu Entebbe. Ukitaka kutua kwa ndege, andika Entebbe International Airport. Utaingia Uganda ukigonga visa na utalipia kiasi cha dola 50 ukiwa umetokea United States of America, ukiwa umetokea nchi za mabepari kama Canada, Australia na kwingineko. Karibu sana Uganda, karibu Afrika. Kama ni mara yako ya kwanza, unashuhudia watu kubeba mamizigo mazito wakiyapandisha yakiwa vichwani kwao. Huku ni Uganda. Kuna vitu vingi vinavyokufanya wewe uenjoy kama unavyoshuhudia. Manye Media tumeweza kufika maeneo mbalimbali nchini Uganda, tukaweza kujifunza namna Waganda wanavyoishi na namna wanavyotafuta riziki zao leo panapoitwa kesho. Hivyo basi nikukaribishe sana. Kama bado haujasubscribe Manye Media, basi ni kuombe usubscribe Manye Media Online TV kwa kupata habari zinazokuja na habari zinazoendelea kutoka anga za Afrika. Mimi nizungumzaye kama mtalii, kwa jina naitwa Kelvin Diploma, niliyeweza kufika nchini Tanzania na niliyeweza kufika pia nchini Uganda. Karibu sana Uganda, karibu Afrika. Afrika tunawapenda, Afrika tunapendana. Welcome to Africa, my dear friend. Kutoka sehemu popote pale ulipo, uje uitembelee Afrika na uitembelee Tanzania kwa Mama Samia Suluhu Hassan, na uitembelee Uganda kwa ndugu yetu huyu, si mwingine anaitwa kwa Mugabe. Kama siko Mugabe, basi utakuwa umefika kwa Yoweri Museveni wa Uganda. Uganda ndipo palipo historia ya mambo mengi yanayopatikana hapo Uganda. Kihistoria, Uganda iliwahi kuingia mgogoro kati ya Uganda na Tanzania, wakapigana vita Mwaka wa 91, kipindi hiko watu wakitafuta chakula. Njaa za Waafrika ziliwafanya Waafrika hawa kati ya jamii la Uganda na Tanzania kuweza kugombana, na kipindi hicho rais wa Tanzania alikuwa ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na kipindi hiko hiko rais wa Uganda Mbabe Mtedi huyu alitoka kwa jina la huyu bwana alitoka jina la Idi Amin. Idi Amin mbabe huyu kutoka Uganda aliweza kuleta chokochoko na vita kubwa kati ya Waafrika hawa wa Uganda na wa Tanzania, lakini leo ni watu wanaopendana. Vita zilishapita na wakati, na tayari wapo kwenye amani, na kila mtu anafanya maisha yake na kila nchi ina ustaarabu wake. Karibu sana Uganda, karibu sana Uganda, karibu Entebbe. Hapa kuna rafiki yangu kipenzi, nilikuja kumtembelea, afahamikaye kwa jina la Dr. Mubaraka Fadhili Kakande anayepatikana nchini Marekani katika jimbo la Portland, Maine. Asante sana Sheikh Mubaraka, Mwenyezi Mungu akuongezee rehma, akuongezee siku za maisha yako. Na sisi kama wadau kutoka Manye Media na watalii wa nchi za Afrika tunasema asante sana Mubaraka kwa kutufikisha Uganda. Bila Mubaraka, Kelvin Diploma asingeweza kufika Uganda. Tulikutana na Mubaraka, tukatembea, tukala, tukashiba, tukasaza. Karibu sana Uganda. Na mimi ninasema Uganda ni nchi nzuri. Hayo ni mazingira ya nchi ya Uganda, na tunapishana na Waganda wakiwa kwenye vyombo vya moto na vyombo vinavyosafirisha watu almaarufu kama pikipiki ama boda boda. Na haya ni baadhi ya maduka yanayopatikana Uganda na watu wakifanya biashara zao za mavazi. Kama unavyoshuhudia, wapo wanaopanda kwa miguu na wapo wanaopanda kwa lifti, wapo wanaoshuka kwa miguu na wapo wanaoshuka kwa lifti. Karibu sana Uganda. Manye Media tuliweza kufika Uganda na tukaenjoy. Wewe unashindwaje? Karibu Uganda, nauli ni chipa na ni bei nafuu kwa ndege na kwa mabasi. Popote utokapo utafika. Ukitoka Ulaya utafika, ukitoka United States of America utafika. Baada ya kutembelea Uganda, basi muda wangu uliwadia wa kuweza kuiacha Uganda na kurudia Tanzania. Ije basi nilifika Entebbe International Airport, nikapanda pipa kuelekea nchini Tanzania, na baada ya kufika Tanzania nilikaa kwa muda mchache, nikapanda pipa kuelekea nchini Marekani. Karibu sana Uganda. Hapo ni makao makuu ya Uganda ambako ndege zote za Uganda zinatua maeneo hayo. Mimi kama mtalii Kelvin Diploma niliweza kufika Uganda na nikatembea Uganda. Uganda maji yao ni safi na salama, umeme ni wa kutosha, barabara zao ni nzuri, hakuna foleni kama Tanzania. Tanzania ni nchi ambayo ina watu wengi na magari mengi, hivyo foleni ni vitu vya kawaida. Kukaa kwenye foleni ndani ya masaa 6 sio kitu cha kushangaza wala sio utalii, ni tabia halisi za Watanzania. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Uganda, wabariki Waganda, wabariki wa Afrika wote. Mimi kama mtalii kutoka Tanzania na Uganda ndiye nilikuletea makala haya. Sina mengi na siwezi kuongea mengi, ninamwachia Mungu aliyenipatia pumzi na nafasi ya kuishi katika ulimwengu, niendelee kuishi na nikuletee vitu kadha wa kadha kutoka katika ulimwengu wa dunia. Jina langu usinisahau, naitwa Kelvin Diploma wa Manye Media. Endelea kukaa hapo, usisahau kushare, kucomment, kusubscribe na kusambaza habari hizi ili wale wanaotaka kufika Uganda na Afrika na Tanzania wasipate ugumu, waweze kufika Tanzania, waweze kufika Uganda. Assalamu alaikum kwa Waislamu na kwa Wakristu. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni na bye.